Basi naomba nitumie sasa nafasi hii Baba, nikualike wewe ambaye ni mwenyekiti wetu utuambie neno, lakini pia uendelee kutuongoza katika mkutano wetu. Karibu sana Baba.
Mheshimiwa Sister Joyce, katibu wetu wa elimu, idara ya maaskofu, Baraza la Maaskofu, Mheshimiwa Padre Ovan Mwenge, mwenyekiti mpya katika umoja huu wa Magombera wa seminari zetu, Mheshimiwa Padre Msogola, katibu wetu, na Padre Kachelewa, mtunzaji wetu wa muda, kuchukuliwa kama viongozi wa umoja huu ambao mimi naweza nikasema ni mpya, kwa sababu katika kumbukumbu zangu sijapata nafasi ya kujulishwa kwamba umoja kama huu umeundwa, na hasa kwa malengo tulionayo hivi sasa. Nitumie nafasi hii kuungana nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuongoza hadi kufikia hatua hii na hata kuona sasa umuhimu na haja ya kukaa pamoja tukaweza kutekeleza utume ambao ni ule ule ndani ya kanisa. Utume wa seminari na hasa seminari zetu ndogo una umuhimu wake ndani ya kanisa. Umekuwa na umuhimu katika historia ya miaka mingi iliyopita, na wakati fulani kuanza kuonwa kama unapoteza nguvu yake. Lakini ni wazi katika nyakati tunazopitia tunaonja changamoto kubwa katika kufikia majiundo ya wale ambao watajitokeza kama watumishi wa kanisa. Pamoja na ukweli kwamba sasa vijana wengi wanaojiunga na masomo ya juu ya maandalizi ya upadre, seminari zetu kuu inaonyesha wengi wanatoka katika shule ambazo sio seminari. Hii inajionyesha. Lakini bado nafasi ya seminari hizi ndogo imeendelea kujionyesha. Bado kuna ambao ukiongea nao walisoma seminari ndogo katika hatua ya awamu ya kwanza olevo, na pengine wakatoka kwenda shule ambazo si seminari kwa ilevo. Tunaonja pia kuna hao wanaorudi. Mbegu walioibeba bado tunaamini kabisa itaendelea kuwasindikiza katika safari yao. Kumbe bado seminari ndogo hizo za hatua ya kwanza olevo tunaonja zina umuhimu wake. Wanaingia seminari, wanatoka wanakwenda katika shule za kawaida, lakini baadaye wanapotaka kwenda seminari kuu, tunaowapokea wengi wanatoka katika kundi hilo. Wapo ambao wamesoma sekondari za kawaida katika hatua ya kwanza, lakini wakaomba kujiunga na seminari zetu katika hatua hiyo ya elevo. Hao pia wana mchango wao, na bado tunaonja mchango wa seminari ulivyo mkubwa katika kuwalea na kuwaandaa hao, kwani hao nao wamekuwa ni sehemu ya wanaojiunga na majiundo yetu ya seminari kuu. Lakini lipo kundi jingine ambalo sasa hawakupita kabisa seminari. Hata hao tunaonja, wanaonja chachu fulani ambayo tuliiwekeza katika seminari zetu, na hasa tunapochambua ule mwaka wa malezi. Ukiwa na kundi ambalo lina vijana walipita seminarini wakakutana na hawa ambao hawajagusa seminari kabisa, wanakuwa ni chachu ya kuwasaidia wale wenzao kuingia katika maisha hayo na safari hiyo ya maisha ya majiundo kwa chachu ile ambao wao waliipata hapo awali. Bado seminari zetu zimeonyesha nafasi kubwa hata huko unapopokea vijana ambao pengine hata maisha ya sala kwao ni ya kujifunza bado, Lakini hawa waliopita seminari unakuta wanaijua kwa mfano sala ya kanisa, wanawasaidia hawa wenzao, utumikiaji wa misa na mengine yote ambayo yamejitokeza katika ule mwaka ule wa malezi. Seminari zetu zinayo nafasi. Ni imani yangu kwamba kikao chetu hiki ambacho nadhani hata kile kichwa chake pale juu kinapaswa kirekebishwe, mkutano wa magombera wa seminari za advanced, nadhani ni zote, kwa sababu huu mzima na seminari ambazo hazina high school, lakini bado zimekuwa na nafasi yake. Mimi nadhani ni mkutano wa magombera wa seminari ndogo za Tanzania ndio ilikuwa lengo letu kubwa, seminari zile ambazo zinawalea vijana katika malezi ya awali zikiwapatia elimu ya sekondari, iwe katika hiyo level au A level. Ndio lengo la magombera ninyi ambao mmekutana hapa. Na katika kulitambua hilo, maana yake idadi yetu ni kubwa ya kutosha. Lengo letu ni nini? Lengo la kikao hiki kwanza kabisa ilikuwa ni kutambuana. Naamini kabisa mahali fulani huko, siku hizi tunaita katika mawingu clouds, mnakutana, mnaonana, yanapotokea matokeo kwa mfano ya mitihani ambayo tumefanya, tunaonana kule nani, na mara nyingine tunajipima sisi peke yetu. Nadhani hata ofisi yetu ya idara ya elimu imekuwa ikijitahidi kuonyesha hilo, ni seminari gani ambazo zimefanya vizuri zaidi, seminari gani ambazo. Kwa hiyo unaona tumekuwa tunatambuana, lakini pengine tunatambuana zaidi katika hali hiyo ya mtandao, nje ya kutambuana sisi kama kikundi kimoja, familia moja yenye nia moja. Kwa hiyo lengo letu kubwa la kwanza mlione hilo, tumie nafasi hii kutambuana, na naamini katika utambuzi huo hata baada ya kikao kuna yatakayoendelea sasa, si tu katika kukutana mtandaoni, bali hata kwa kutambuana sura zenu, hulka zenu na nafasi zenu. Katika kutambuana tumejikuta pengine mara nyingine majina mengine makubwa yapo. Ukisikia St. James, tulikuwa kule juzi tunarukaruka miaka 100. Karne nzima ya uwepo wa seminari. Ni seminari ambazo hata sisi tumezisikia zamani. Maua Seminari. Ukisikia Maua wakati ule, lakini unajikuta ni Maua ambayo mimi nimekuja kuifahamu Maua miaka 3 iliyopita, ndipo nimefika Maua Seminari, pamoja na historia ndefu ya miaka yote. St. James juzi nimeenda mara ya pili, siku nakwenda Maua ndio nilipita St. James. Inaleta kitu fulani cha uelewa. Kwa hiyo katika kujitambua, katika kutambuana, mimi naamini kutakuwa na mbadilishano vile vile. Yako mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza yanayosaidia lengo letu. Na kama mkiwa chini ya idara ya elimu, ni kutafakari vile vile lengo la kuboresha elimu katika seminari zetu. Na ikawezekana katika kutambuana huko tukajitambua nafasi yetu. Kujitambuaje nafasi yetu? Sisi kama seminari, tukubali tusikubali, tuko ndani ya mfumo wa elimu ambao unasimamiwa na Wizara ya Elimu. Tuko ndani mle. Sasa tusipojitambua na kutambuana, mfumo unaweza ukatumeza kabisa. Seminari zikapoteza lengo lile kubwa la maandalizi na malezi ya hawa vijana kwa safari ya kuelekea watumishi wa upadri, na tukamezwa tu na mfumo sasa kwenda na mfumo ulivyo, ambao mara nyingine yamo humo mambo ambayo sisi pengine kama seminari tunaonja hayatuhusu. Kwa hiyo tukaingia ndani ya mfumo, lakini tukabaki kulinda upekee wetu. Tuko ndani ya mfumo, lakini tuna upekee wetu, sifa zetu za seminari, kuandikisha shule ambayo pamoja na kwamba inatambuliwa na wizara, lakini ina mipaka ambayo pengine shule zingine zikianzisha hivyo zitakataliwa. Ni seminari pekee zimepewa sifa ya kuandaa Shule ambayo mimi naweza nikasema ina aina fulani ya upendeleo wa kidini, kwamba tumewambia hizi ni za kwetu Wakatoliki tu. Nadhani hilo tunaendelea kulilinda. Leo shule zingine za kawaida ukianzisha ukaweka hapo kipengele, si ajabu utanyimwa usajili. Lakini kwa kuitamka kwamba hii ni seminari, wanajua kabisa kwamba hawa pale wataingia Wakatoliki. Na nadhani tukiondoa Chanjale peke yake, zingine hata jinsia tumeweza kuing'ang'ania na kuishikilia kwamba piga ua hapa ni watu wa jinsia moja tu. Kwa hiyo kujitambua upekee wetu ndani ya mfumo huo huo na kutotishwa mara nyingine na mabadiliko kule kwenye mfumo ambayo tunaonja kama yanagusa sisi interest yetu hii ya kuandaa vijana kwa ajili ya upadre. Leo hii mfumo unatuambia kijana akishafika kidato cha tatu nadhani huruhusiwi kumgusa kwa kumwondoa shule. Nadhani ndio ilivyo. Utajibu maswali mengi sana ukimwondoa. Lakini sisi akitutibua je katika yale mambo yetu ya kuelekea upadri? Je, mfumo unaelewa kwamba tuna haki ya kusema mahali fulani tolerance haipo, hata kama yuko form 4 ataondoka akatafute kiota pengine. Ni lazima tuutunze upekee wetu huo. Tukimezwa na mfumo basi tutakwenda, na ndipo tunapojikuta tunaanza kupoteza mara nyingine ile sifa na haja yetu na mwelekeo wetu. Pamoja na kujielewa katika upekee wetu, kujielewa ndani ya mfumo, haja kubwa vile vile inakuja kujielewa ndani ya kanisa. Na ndio lengo kubwa la mkutano huu, kwamba ndani ya kanisa pia mwelewe tuna idara ndio ya elimu, lakini daima tumekuwa tukipigania kusema seminari ziangaliwe vile vile kwa jicho la pekee, seminari zetu. Kwa hiyo mnayo nafasi ndani ya kanisa, pamoja na kwamba tunaangalia na kutunza shule zote ambazo ziko chini ya kanisa Katoliki, lakini tunapoikuta seminari tunaiangalia vile vile kwa jicho jingine la ziada. Kumbe hilo mlielewe. Na kama mfumo unaoangalia, mfumo wa kanisa unaangalia kwa jicho la ziada, je, ninyi kama seminari mnautazamaje sasa mfumo wa elimu ndani ya baraza la maaskofu? Je, ni sehemu kweli ya ofisi ya idara ya elimu? Na hasa pale tunapofikia katika kutekeleza wajibu wetu kama shule ya Katoliki ndani ya idara. Kuna seminari zimekuwa kwa mfano hazina ushirikiano wa karibu na ofisi, hazina ukaribu katika utoaji wa taarifa. Leo hii tunao mfumo wetu wa elimu ambapo tunataka waeleweke wa idadi ya wanafunzi, nini kinafanyika pale, hatua gani iliyopo, labda ni ya O-level peke yake au ni ya O-level na advanced au ni advanced peke yake. Unakuta seminari haimo. Lakini shule zingine ambazo ni za kawaida za kanisa zina participate actively. Hilo ni pungufu, ni kutojitambua nafasi yetu ndani ya kanisa, kwa sababu tunategemea sisi tuwe mstari wa mbele katika kuendesha. Kwa mfano ofisi yetu ya elimu, tunaelewa kabisa ofisi ya elimu, idara ya elimu inaendeshwa na michango kutoka katika shule zetu. Seminari haijawa exempted, na pengine ikijielewa ndani ya kanisa na upekee wake, isingefuata ule mfumo uliopo wa shule zingine ambazo zinaishi kiujanja ujanja. Leta idadi ya wanafunzi, ana wanafunzi 300 anakuandikia 150 ili achangie kidogo. Seminari tukifanya hilo ni kosa, na ni kosa la kutotambua nafasi yetu ndani ya kanisa. Hili pia likatusukuma tuweze kuona haja ya kukaa na magombela na kuweza kuona tunachangizana vipi. Imani yetu ni kwamba katika kutambuana na kujitambua tutajijenga. Katika ukiangalia hata jinsi ambavyo matokeo yote yanatoka, unagundua kuna seminari zetu zinasuasua na mwaka hadi mwaka ni kama zinarudi nyuma, sio tu katika kujibenchmark na seminari zingine, lakini hata tunapozipanga na shule zingine za kawaida Sifa ambayo seminari haikuwa nazo. Sisi tulikuwa nakutana mapembe wenyewe kwa wenyewe, juu kwa juu, lakini hao wengine daima tulijua watatufuata baada ya mapambano yetu. Kwa hiyo ilikuwa St. James na Nyegezi, Maua sijui na nani, ndio unaangalia hayo majiant yanatokea hata wakati wa matokeo. Leo hii tunashindwa kujipanga. Si ajabu katika hali hiyo ya kuto kujitambua na kutambuana, tumeshindwa hata kujengana. Sisi wakati tunasoma seminari kule Makoko, Olevo, ulikuta mtu ana notice za seminari nyingine, vinoti fulani vizuri, umetoa wapi? Dungunyi. Vimesafiri mpaka Mwanza na vinakuwa na msaada, mnapeana, mnashirikishana. Past papers. Tulikuwa tunaona past papers kutoka seminari mbalimbali, zilikuwa zinatujenga. Leo tunavyokwenda katika nucleus hivi, hata hizo fursa za kujijenga kama hizo za kushirikishana zinapotea. Na si ajabu zile past papers na notes tulikuwa tunazipata, inawezekana ilikuwa ni mawasiliano ya marekta na marekta, wanaweza kuokota hizo. Kule kuna mwalimu mzuri sana wa chemistry, basi zinatafutwa na notes zake zinasaidia seminari zingine. Mimi nimekuta sifa hiyo kwanza nikiwa Nyegezi seminari, baadaye Makoko seminari, nimekwenda high school Mbulu kule Sanu seminari, tulikuwa tunapata. Naamini hata zetu zilikuwa zinatoka pengine zinakwenda. Kwa hiyo kujengana, kikao hiki tunaamini kinarudisha moyo huo. Ushirikiano wa magombera katika kuangalia kwa nini wewe umeweza kufanya vizuri hiki na si mimi, kwa nini nimefanya kizuri hiki na si yule, kutatuletea hali ya kujengana, na tukajengana katika nyanja zote bila kuangalia. Naamini hata kati yetu kuna tofauti. Kuna seminari za mashirika zinazosimamiwa, ndugu zangu wa Don Bosco, Mimi nimesoma kwa Salesiane kule Roma. Kwa hiyo ni za mashirika. Je, hazina mchango wa kutoa majimboni, na za majimboni zikatoa kwa mashirika? Kuna wakati hako katofauti kalikuwa kakubwa kiasi kwamba seminarini ukikutwa na kale ka kitabu, je, umeitwa? Sijui mlikaona. Kalikuwa kana orodha ya mashirika yote. Ilije ikakusababishia shida katika malezi. Unaambiwa unataka kwenda mashirika. Ulifukuzwa Walikuwa nakatoa nadhani Maua Seminary. Kana samba, tulikuwa nakasomea chini ya blanketi kale ili kujua. Hizo tofauti hazijengi, zinabomoa. Kwa hiyo kujijenga, na tukijijenga tutajipanga pamoja. Tunapojipanga pamoja, yako mambo ambayo ni ya kimfumo. Tumeambiwa hata katika semina tulipata jana kwamba mfumo wa elimu umeenda ukibadilika kulingana na mabadiliko ya teknolojia. Nimesema tangu 1780 na kitu. Ni sawa. Leo hii kwa mfano Tanzania tunasumbuka sisi na huu mfumo mpya wa elimu, si ndio? Lakini pengine kila mmoja amesumbuka kivyake na kutoelewa pengine ni nini ambacho kingesaidia seminari zetu zibaki katika mstari. Hatupingi amali na hiyo ya kawaida, lakini je, sisi kama kanisa tunakwendaje? Tumekwisha fanya semina hapa kadhaa, lakini bahati mbaya waliokuwa wanakuja wengi ni hawa wa shule za kanisa za kawaida. Limejadiliwa hilo na lilijadiliwa specifically kwa seminari kwamba seminari ziendeje, na walikuwa ni wenyewe waandaji wa mtaala wakasema seminari zinaweza kupita njia hii zikaendelea kutunza nani hadhi yake na nia yake. Je, tunalifahamu? Kwa hiyo tukajipanga pamoja, tukashirikishana na yule ambaye pengine alielewa vizuri zaidi hilo katika kikao kama hiki, sharing ikaja, ili tutakaposema tunapangaje mitaala yetu, tunapangaje hiyo miundo yetu ili twende kulingana na mfumo ulivyo, na tuambia kuwe na amali na nini. Mwanzoni ilikuwa ni mchanganyiko kabisa. Mimi hapa nimeleta mapadri wawili, Father Bonamax ambaye ni rector lakini outgoing, na Father Kaigi ambaye ni incoming. Waonje hiyo transition. Nikamwambia nendeni wote wawili, mtakapokaa mezani mnashirikishana, nadhani utampa ile wanasema divai ya zamani ndani ya viriba vile vile vinavyostahili, isije ikabomoa kiriba na divai yetu ikamwagika, si ndio? Anatuambia hivyo Yesu.
Maana yake ni nini? Tusipojipanga pamoja tutaharibu na tutaona kuna mateso. Tulikuwa tunajadili na Father Bonamax wakati mtaala mpya umetoka, tunaendaje sasa? Tukaanza tujenge laboratory za nini? Mwishoni tumeishia kujenga za kompyuta tu eti. Lakini tulikuwa tunawaza tuweke labda na useremala, labda na nini, ili tucomply na lile, tukidhani kwamba mfumo labda unatulazimisha sasa lazima kuja kufuatilia, pengine ni woga kwa kutokuelewa. Je, tumefikia hilo? Kumbe mkutano huu uweze kusaidia kujipanga. Ndugu zangu, naamini tayari safari hiyo mmeianza kwa kipindi mlichokuwa nacho jana. Niwakaribishe tuendelee na hilo hilo. Mimi siji kutengua torati, Nataka tu nikamilishe. Kwa hiyo yale mliojenga jana juu yake tuendelee kuyaona. Kama kuna lolote jipya nimeongea, basi hilo mlichukue. Naamini nitakuwa nimepita mle mle ambamo hata katibu wetu pengine amewashirikisha malengo ya ninyi kuwa pamoja. Mwisho ni yale yale maneno ya Yesu, wawe na umoja. Ndio sala ya baraza, ndio sala yetu. Na hivyo tuna matumaini kabisa kwamba pengine kikao kitakachofuata waje ikiwezekana magombera wote, tuendelee kujengana, kushibishana na hata pengine kukaa pamoja tu kutambuana. Nikupongeze Baba Ovan kwa kuwa mwenyekiti. Naamini kabisa si hawa tu waliofanya mwenyekiti, basi na wale ambao hawapo tuunganishe wote tuweze kuwasiliana. Siku hizi kuna makundi, si ndio? Siamini kabisa mtatoka hapa mjajenga hilo kundi la kuwa mnakutana huko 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 hewani huko, la kujadiliana baadhi ya mambo, na hivi vikao hivi vikaendelea hata nje ya mazingira haya ambayo tunayo. Katibu wetu, naomba basi uendelee kuliunganisha kundi na wewe kwa mawasiliano, lakini daima chini ya ofisi ya elimu. Idara ya elimu inafurahi inapoona kweli ninyi kama chungu kile cha shule zetu za kanisa, na kwa kweli nyinyi ndio mfano. Hizi shule zingine tunazoanzisha za sekondari ni lazima zipate mahali pa kuangalia, kioo cha kujitazamia. Seminari zetu ndogo ni kioo. Kwa hiyo kwa yoyote yale mnaendelea kuyatengeneza, ulinzi wa nidhamu, majiundo ya hawa ambao tumesema tunawapokea sasa hivi katika umri huo tete kabisa, lakini vile vile na changamoto zilizopo katika umri wa vijana wetu tuweze kupigana nazo. Leo hii kwa sababu ya makosa yaliyotokea mahali fulani, wako watu ambao hawana hamu hata ukiwaambia nina seminari ndogo. Hayo yalikuwa ni makosa, sio lazima yawepo katika seminari zetu. La pili, zile tunu ambazo tunaonja sisi zinatusaidia, ni lazima tuwe na sababu ya kueleza na kuzilinda. Tukiumba basi tutahukumiwa tu na yale mapungufu machache yaliyowakumba wenzetu wenye mfumo kama wetu, tukadhaniwa basi ndio lengo letu la kuweka wale vijana pamoja. Ni wajibu wetu wa kuwa pamoja, kushirikiana, na hilo tulianze sisi, hatimaye tutaona linafanyika ndani ya kila seminari yetu. Na mwisho tukatoka kama nilivyosema na mfumo huu ambao ni wa kwetu sasa, ukitupa vile vile nia na makusudi na malengo kwamba tunataka tufike wapi. Si nini tumesema sasa hivi, unaona uongozi ambao hauna mtunza fedha, mimi ndio mara ya kwanza leo nauona eti. Vikundi vingi wakianza ndani wa kwanza wanaangalia nani mtunza fedha. Ni kwa sababu tunaanza. Hayo yote yatakuja kujitokeza na kuyapanga katika mfumo, tusiogope, tukawa na uwezo hata wa kuweza kuinuana katika hali mbalimbali. Ndugu zangu, langu kubwa ni kuwapongeza kwa ushiriki wenu, kuwaalika tena kuendelea kushirikiana nasi, mshirikiane na ofisi yetu ya idara ya elimu na mkurugenzi na baraza zima katika mambo mbalimbali ambayo yanasaidia kuinua seminari zetu. Niwatakie kila laheri, tuendelee kutumia opportunities zilizopo ili tuweze kufikisha lengo hili la kulea walezi wa imani katika Kanisa Katoliki. Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.